AFYA BUZZ.
Naomba nikuulize swali kwanza. Umeshawahi kujiuliza kwa nini dawa au njia za uzazi wa mpango wanazitumia wanawake hali ya kuwa wao wana siku chache sana kwenye mwezi? Yaani mwanamke katika mwezi mmoja ana siku 5 tu za kuweza kushika mimba, lakini mwanaume yeye katika kipindi chake chote muda wote ule ana uwezo wa kutungisha mimba. Lakini njia za uzazi wa mpango au dawa za uzazi wa mpango unakuta zimewekwa zaidi wanatumia wanawake na sio wanaume. Majibu yako nitaomba kwenye comment hapo. Okay. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi ambayo watu wengi wanakuwa wanauliza, na hasa ni muda gani anaweza akashika tena ujauzito mara baada ya kuwa ametoka kutumia njia za uzazi wa mpango. Kama ambavyo tunafahamu kuna njia nyingi sana za uzazi wa mpango na matumizi yake sasa hivi yamekuwa mengi sana. Yaani wanawake wanazitumia sana na lengo kubwa ni katika kuhakikisha kuwa wanaepuka ujauzito. Na katika nafasi hiyo ndo tunasema sasa lilipozaliwa neno siku za hatari. Kwa hiyo siku za hatari ni kwa wanawake ambao wao hawana mpango wa kuwa wajawazito kwa muda huo. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kuwa wajawazito, zile siku zinakuwa ni siku nzuri. Kwa hiyo sasa sisi tuna dili na hawa ambao tayari wao wanataka kuzitumia zile siku nzuri na sio siku za hatari, kama ambavyo wale ambao hawahitaji wanaziita siku za hatari. Katika mambo hayo unaweza tukaona kwamba matumizi ya njia za uzazi wa mpango zimezidi kuongezeka hasa kwa wasichana na wanawake. Nikisema wasichana maana yake nazungumzia mabinti na wanawake ambao tayari unakuta wameshaingia kwenye masuala mazima ya uzazi, wameshajifungua. Lakini katika matumizi haya yameweza kuleta changamoto nyingi au athari nyingi. Wanawake wengi wamekuwa ni watu ambao wanalalamika kila siku kwamba wametumia njia za uzazi wa mpango lakini zimewaletea athari. Huyu anasema hivi, huyu anasema vile, na mwisho wa siku kimekuja kuibuka kitu kwamba hizi njia za uzazi wa mpango zimeonekana kama ni mbaya au zina athari. Lakini ni kweli kwamba hizi njia zina athari au ni mbaya mwanamke kuzitumia? Kama ni mbaya, kwa nini zilikuwepo au kwa nini zipo na watu wanapaswa kutumia? Lakini huu ubaya umekuja mara baada ya kizazi hiki cha sasa hivi au wanawake wengi kukutana na changamoto za ushikaji mimba, kwamba swala zima la wanawake wao kushika mimba limekuwa gumu tofauti na miaka ya zamani, na kimbilio kubwa wa kumlaumu ni njia za uzazi wa mpango. Sasa naomba ufahamu kitu kimoja au tutambue kitu kimoja. Mwanzoni nilisema kuwa kuna mabinti, kuna wanawake. Kabla hujatumia njia yoyote ile ya uzazi wa mpango, ni lazima uweze kujua kwa nini unatumia, lakini pia uweze kujua ni wakina nani wanaoruhusiwa kuweza kutumia hizi njia za uzazi wa mpango, kwa sababu athari nyingi zinatokana na matumizi haya, watu kutozingatia vitu vya msingi kabisa ambavyo mwanzoni walikuwa wanatakiwa waweze kuvifahamu, lakini viliachwa au hawakupata maelekezo sahihi. Jambo la kwanza, mwanamke au binti anachotakiwa kutambua kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango au njia za uzazi wa mpango ni kwamba hashauriwi binti aliyekuwa chini ya miaka 20 au binti ambaye hajawahi kupata mtoto, yani hajawahi kuzaa, hashauriwi kutumia njia za uzazi wa mpango. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi njia zina vichocheo, yani utendaji kazi wake huwa zinafanya kazi kama ambavyo vichocheo vya mwili vingekuwa vina uwezo au jinsi gani vichocheo vya mwili vinavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna umri ukifika mtu anashauriwa na kuna umri ukifika mtu hashauriwi. Lakini mtu mwingine ambaye hashauriwi kutumia njia za uzazi wa mpango ni yule ambaye ana malengo ya kupata watoto karibuni. Yaani kwamba inawezekana mwezi unaokuja au baada ya miezi miwili mbele au mitatu mbele, huyu mtu yeye anakuwa na malengo ya kutaka kuwa na mtoto au kuanzisha familia. Mtu huyu hashauriwi kutumia baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo baadaye tutakuja kuziona kwa kina zaidi. So kwa nini nimeanza na watu hawa? Ni kwa sababu ya malalamiko au changamoto ambazo wanawake wengi wanakuwa wanakutana nazo, na hasa kama nilivyosema, matumizi holela ya njia hizi yamezidi kuongezeka na wanawake wamekuwa wakipata changamoto nyingi zaidi. Leo hii kuna mwanamke ambaye yeye ukija kutazama anahangaika kwa muda mrefu kuhusiana na swala zima la ushikaji mimba. Anaenda hospitali, anafanya vipimo, anaambiwa kwamba vipimo vyake vyote viko sawa, hana tatizo. Anahangaika, anatumia dawa za kienyeji, lakini pia hapati matokeo ambayo anayataka. Kuna mwanamke ambaye anaenda anatumia madawa ya uzazi, madawa ya kupevusha mayai. Lengo ni kutaka kuhakikisha kwamba ule uzazi wake unakaa sawa ili kusudi aweze kuconceive. Ila ukirudi nyuma atakwambia kwamba amewahi kutumia njia za uzazi wa mpango. Sasa matumizi ya njia za uzazi wa mpango mwisho wa siku zinamweka mwanamke anaanza kujiita mgumba. Lakini mimi muuguzi makini kutoka AFYA BUZZ ya SNS nakwambia kwamba wanawake wengi sio wagumba, ila tu wanachelewa kushika mimba. Na kwa nini wanachelewa kushika mimba? Kutokana na uchaguzi usiokuwa sahihi wa matumizi ya njia za uzazi wa mpango ambazo wao wengi wanatamani kuzitumia au wengi wameanza kuzitumia na mwisho wa siku zimewaletea hizo athari. Mwanamke kabla ya kutumia njia yoyote ya uzazi wa mpango ni lazima ujue malengo yako pia, kwamba unataka kupata watoto baada ya muda gani, na hizo njia zinafanyaje kazi, na huo ufanyaji kazi na muda ambao unataka kupata mtoto ndipo unapoweza au ndizo ambazo zinaweza zikakupa mwanga wewe wa kuamua ni njia gani utumie, njia gani uache, au hizi njia zina athari au hazina athari. Kuna njia nyingi, kuna njia za muda mfupi, kuna njia za dharura, kuna njia za vizuizi, lakini pia kuna njia za kudumu. Sasa tukianza na vizuizi, sawa? Na hii ni kwa wale wanawake ambao sasa anataka kutumia lakini yeye anahitaji kupata watoto karibuni, sawa? Yaani baada ya muda mfupi anatarajia kuanzisha familia. Kwa kinachotokea ni nini? Ni kwamba kuna hizi njia ambazo zipo za vizuizi. Tunaposema vizuizi ni kwamba unazuia yai na mbegu visiweze kukutana. Unanielewa? Na moja ya njia ambayo inatumika mara nyingi ni matumizi ya kondom au matumizi ya mipira, kwa maana inazuia zile mbegu za kiume zisiweze kuingia kwenye uke wa mwanamke na mwisho wa siku zikaenda kukutana na yai. Njia hii mara baada ya mwanaume atakapokuwa ametumia au wenza atakapokuwa ametumia, maana yake itawazuia wasiweze kupata, mwanamke asiweze kupata mimba katika kipindi kile. Lakini atakapoacha kutumia njia ile, kwa maana atakapoacha kutumia kondom, basi anakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya yeye kuweza kufanyaje, kuweza kushika mimba. Kwa hiyo huyu mwanamke hawezi kulalamika kwamba njia za uzazi wa mpango zimemletea athari. Lakini pia kuna viua mbegu, kuna njia ambazo zipo kwa huku kwetu hazitumiki sana, lakini zenyewe kazi yake kubwa ni kuua zile mbegu za kiume zisiweze kufikia yai. Hii njia pia nasema ni short delay, kwa maana mtu atakapoacha kutumia moja kwa moja itaweza kumpatia ujauzito kwa haraka zaidi na kwa yale malengo ambayo yeye mwenyewe alikuwa ametarajia kuyahitaji kuyapata. Lakini kuna njia ambayo wengi tunaifahamu kama kitanzi, sawa? Kitanzi kile kilivyo ni kama mfumo wa uzazi wa mwanamke ulivyo. Mfumo wa uzazi wa mwanamke tukizungumzia, maana yake unaanzia ukeni, ukitoka ukeni unaenda kwenye mlango wa kizazi kwa maana cervix, ukitoka kwenye cervix unaenda kwenye mji wa mimba, kutoka kwenye mji wa mimba unaenda kwenye mirija ya uzazi, kwenye mirija ya uzazi unaenda kwenye kiwanda cha kuzalisha mayai kwa maana zile ovaries, sawa. Sasa hiki kitanzi kinavyofanya kazi kinaenda kukaa sawa sawa na mfumo wa uzazi jinsi ulivyokaa. Ule mfumo wa uzazi wa mwanamke. Mfumo wa uzazi wa mwanamke upo hapa around kwenye kiuno. Na ndio maana wanawake wengi unakuta wakipata magonjwa ya kwenye mfumo wa uzazi au magonjwa ambayo yanakaribia mfumo huo, maumivu ya kwanza au dalili za kwanza kabisa ambazo wanazozipata ni maumivu ya kiuno au maumivu chini ya kitovu. Sawa sawa. Kwa hiyo ile njia inavyowekwa inaenda kufanya, ina block kwenye zile fallopian tubes, ile mirija ya uzazi au zile njia za uzazi, kwa maana mbegu zinapoenda zinakuwa hazina uwezo wa kupita kwenda kutokea kwenye ile mirija ya uzazi. Kuna sehemu inaitwa ampulla. Hiyo sehemu ambayo tunaweza kusema ni makutano junction, ni sehemu ambayo unakuta yai na mbegu zinakutana, na hapo zinapokutana ndipo ambapo mimba inaweza kutungwa na baadaye inasafirishwa kurudi kwenye mji wa mimba ili kusudi iweze kukua. Sasa hii njia kazi yake ni kuzuia mbegu na yai zisikutane. Kwa hiyo ambayo pia mwanamke akiacha kutumia anakuwa anashika mimba kwa haraka zaidi. Lakini pia zimetofautiana hizi njia. Kuna ambazo zina vichocheo na kuna zingine ambazo zina kopa. Sawa. Sasa hizi zenye vichocheo, nikisema vichocheo maana yake nazungumzia hormone. Sawa. Zinaweza zikamchelewesha kidogo kwa muda huyu mwanamke asiweze kushika mimba, lakini zile ambazo hazina vichocheo zinakuwa zinamsaidia aweze kushika mimba kwa haraka zaidi. Kwa hizi tunaziita ni short delay, kwa maana ya mwanamke yule ambaye yeye ana malengo ya kupata mimba karibuni au ana malengo ya kuanzisha familia karibuni, basi anaweza akatumia hizi njia. Lakini njia nyingine ambayo inatumika tunasema ni withdrawn, mwanaume kuzitoa zile mbegu nje. Ila hii njia imewasaliti wanawake wengi sana, na mwisho wa siku sasa hivi wana watoto ambao wanaenda shule, lakini pia kuna wanawake wengine sasa hivi wanahudhuria kliniki kutokana na hii njia. Lakini hii njia haijaja tu yenyewe, au sio kwamba mwanamke yeye ndio imemsaliti, isipokuwa mwanaume ndo amesaliti. Ni kazi sana kuweza kuzuia spidi za mbegu zinapokuwa zinatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku zile ambazo mwanaume anaona amezitoa nje zinakuwa ni kidogo, ila zilizoenda ni nyingi. Baada ya wiki mbili ukicheki UPT unakuta tayari mistari inasoma miwili na mtu amekuwa mjamzito. Kwa hiyo inahitaji umakini na inahitaji uelewa, lakini pia inahitaji makubaliano, kwa sababu sio kitu rahisi. Tunatarajia mwanamke ambaye anatumia hizi njia za uzazi wa mpango hasa za vizuizi apate mimba ndani ya muda mfupi. Lakini pia kuna wanawake ambao wanatumia njia zingine ambazo hizi njia zinakuwa zinafanya kazi kubwa mbili. Kwanza inafanya kazi ya na vichocheo vya mwili moja kwa moja, kwa maana ndani yake zinakuwa na hormones. Sawa. Lakini pia zinafanya kazi ya kuweza kuufanya ute wa uzazi wa mwanamke, ambao ute huu ni muhimu zaidi kwa sababu ndio unaotumika kama gari au kama kibebea mbegu. Kwa maana mbegu za kiume zinakuwa zinasafiri kupitia huu ute wa uzazi ambao unazalishwa kwenye mlango wa kizazi, cervix. Sasa unapokuwa unazalishwa, na hasa katika kipindi ambacho mwanamke yeye anakuwa yupo ovulation days, zile siku muhimu au siku ambazo wengi wanaziita siku za hatari au siku za kushika mimba, zile mbegu zinaogelea kwenye ule ute na mwisho wa siku zinafikia yai kwa wakati. Na ndio maana tunasema kwamba mwanamke ambaye uke wake ni mkavu, yeye inakuwa ni vigumu kuweza kushika mimba au nafasi yake ya kushika mimba inakuwa inapungua. Kwa hivyo ile chance ya kuconceive kwake inakuwa ndogo kwa sababu uke wake ni mkavu, na uke ukiwa mkavu, mbegu zikiingia zinakufa haraka, kwa sababu mbegu huwa zinaishi kwa muda wa siku 3 mpaka 5, lakini zinategemeana na nini? Zinategemeana na hali ya uke ulivyo, unyevunyevu au uteute ambao unakuwa unapatikana sehemu ile ukeni, ndo unazipa nguvu zile mbegu. Sasa hizi njia za uzazi wa mpango zinafanya kazi kuufanya ule ute uwe mzito, na ukiwa mzito maana yake mbegu haziwezi kuogelea kwenda kulifikia nini? Kulifikia yai. Ni sawasawa na wanawake ambao wanaopata ute usiokuwa wa kawaida, zile abnormal discharges zinakuwa kama mtindi. Unaelewa, anaweza akazizalisha katika kipindi ambacho yuko ovulation, sawa, yuko katika kipindi ambacho anapevusha mayai. Ule uzito wa ule ute inakuwa kazi hizi mbegu kuweza kusafiri kwenda kukutana na yai, sawa. Hapo hapo kumekuwa kuna nadharia nyingi au dhana nyingi kwamba watu wengi wanasema fragile zinazuia mimba. Kuzuia maana yake ni kwamba mimba haijatunga, tofauti na kuharibu. Lakini ukija kurudi upande mwingine Kwamba mwanamke mjamzito hashauriwi kutumia nini? Flagyl, kwa sababu ni miongoni mwa njia, especially katika wiki za mwanzo za ujauzito, ni miongoni mwa dawa ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu mimba, sio kutoa, watu waelewe vizuri, kuharibu. Ukiharibu manake unaharibu afya yako ya nini? Ya uzazi. Lakini nadharia zilizokuwepo ni kwamba hizi dawa pia zinafanya ute wa uzazi unakuwa nini? Unakuwa mzito, mwisho wa siku mbegu zinakuwa zinashindwa kusafiri vizuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama muuguzi makini, nachoweza kukushauri ni kwamba hizi dawa watu wengi wanazitumia. Inawezekana kuna watu ambao wao kweli hawapati mimba au hawashiki mimba mara baada ya kuwa wametumia Flagyl. Lakini haina maana kwamba Flagyl ndio imekusaidia moja kwa moja au imemsaidia mwanamke moja kwa moja kuweza kushika mimba. Inawezekana kwamba mtu ameshiriki tendo la ndoa katika siku ambazo sio za kushika mimba. Inawezekana kwamba mbegu za mwanaume hazina spidi, au inawezekana kwamba kukawa kuna changamoto zingine za uzazi zilizochangia kwa kiasi kikubwa huyu mwanamke asiweze kuconceive, lakini sio Flagyl imemsaidia moja kwa moja. Na kama itakuwa imemsaidia kwamba hajapata mimba, maana yake ni kwamba huyu mwanamke aliconceive akatumia hizi dawa zikaharibu mimba yake, na mimba inapoharibika, maana yake unakuwa unaharibu ule mji wa uzazi wenyewe au afya ya uzazi kwa ujumla wake, kwa sababu unakuwa umelazimisha kitu kiweze kutoka pasipo ridhaa yake, na mwisho siku unapata changamoto ambazo inawezekana ukaja ukatolewa kizazi kulingana na changamoto ambazo zinakuwa zinakukabili. Sasa hizi njia zote mwanamke anapokuwa anaacha kuzitumia, aidha vidonge amevitumia au ametumia labda tunasema hizi njia za dharura, njia za dharura za uzazi wa mpango maarufu kama P2, ambazo tunasema P2 sio pipi. Kwa nini sio pipi? Kwa sababu sasa hivi wasichana wengi au wadada wengi wamekuwa wakizitumia kiholela. Yaani yeye kila anaposhiriki tendo la ndoa kinachofuata ni P2. Kabla hajaanza tendo la ndoa kinachofuata ni P2. Kinaanza P2 anashiriki, akimaliza P2, akitoka hapo P2. Kwa hiyo P2, P2, P2 zimekuwa kama pipi, lakini mwisho wa siku athari zake ni nyingi na ni kubwa zaidi, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wanafikiri au watu ambavyo walivyokuwa wanadhani. Sawa. Lakini hizo hizo P2 kama njia za dharura za uzazi wa mpango zimeweza kuwasaliti watu wengi, kwa maana wamekuwa wajawazito mara baada ya kutumia hizi njia za uzazi wa mpango za P2. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza watu wengi hawana uelewa mkubwa kuhusiana na njia za dharura za uzazi wa mpango. Dharura maana yake ni kitu cha ghafla, kimekuja tu hukutarajia. Na hii dharura inaweza ikajaje? Ikaja labda unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako, halafu mmetumia mpira au kwa maana kwamba mmetumia condom. Mwisho wa siku ile condom ikaja ikapasuka ghafla. Isaidia imepasuka au maana sasa hivi kuna watu wengine wanazipasua. Sawa sawa. Inawezekana imepasuka au imepasuliwa. So mwanamke akaja akagundua, akajua kwamba ule mpira aliotumia umepasuka na mbegu zimeweza kuingia ndani. Hapo hiyo tunasema ni dharura, kwa hiyo anaweza akatumia njia za uzazi wa mpango. Lakini pia sio tu dharura ya hivyo, ni lazima aweze kuwa na uhakika au uelewa kwamba nipo katika kipindi sahihi cha kuweza kushika mimba au nipo katika kipindi sahihi cha upevushaji mayai. Nikisema hivyo nina maana gani? Kwa sababu wanawake wengi wanatumia hizi mara nyingi zaidi kwa sababu wao wenyewe hawana uhakika au hawana uelewa kwamba yupo kwenye kipindi cha kushika mimba au hayupo kwenye kipindi cha kushika mimba. Sasa kukosa huo uelewa ndo kinachopelekea ni nini? Ni kwamba anaanza kutumia kujihami. Sasa kule kutumia kujihami kunamfanya sasa anajioverdose. Kwa wiki kama mtu anashiriki tendo la ndoa mara tatu mara nne, unakuta ametumia P2 mara zote hizo. Lakini wataalamu wanakuambia kwamba kwa mwaka at least mtu atumie sio chini ya mara mbili labda, kwa sababu ni dharura na sio siku zote mtu anaweza akawa yuko kwenye dharura. Lakini pia tutarajie kama sio hivyo basi Kwa mwezi au kwa mwaka kuna miezi 12, na tunatarajia katika kila mwezi mwanamke aweze kuingia kwenye period yake au aweze kupevusha mayai. Kwa hiyo katika kila mwezi mtu akishiriki tendo mara moja basi atumie, basi at least iwe mara 12 kwa mwaka. Lakini sasa hivi ni zaidi ya mara 20, zaidi ya mara 30. Kwa nini? Ni kwa sababu wasichana wengi, wanawake wengi wamekuwa hawana uelewa kuhusiana na elimu yao ya afya ya uzazi, lakini pia vipindi vipi ambavyo wao wanaweza kashika mimba au wasishike mimba. Mbali na hivyo kutumia kiholela, lakini pia matumizi ya njia zenyewe yamekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Na kwa nini yamekuwa changamoto? Kwa sababu tunasema kingi kinashibisha. So mtu anaamini akitumia dawa nyingi anakuwa anazuia zaidi ushikaji wa nini? Wa mimba. Lakini hizi dawa zimekuja kwenye utaratibu maalum na zimekuja kulingana na jinsi ambavyo kampuni husika imeweza kuzingatia vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika kwa wakati huo kulingana na nguvu ya ile dawa. Sawa sawa. So tunapozungumzia matumizi ya P2, sio tu P2, zipo brand nyingi. Kuna zingine Morning After Pills, kuna Plan B, ziko nyingi ambazo zinatumika ili kusudi kuzuia mimba ambazo za dharura au zinatumika kama njia za uzazi wa mpango za dharura. Sawa. So ukicheki hizi dawa zina brandi tofauti au zinatengenezwa na kampuni tofauti. Kuna brandi ambazo zina kidonge hiki kimoja na kuna brandi ambazo zina vidonge hizi viwili. So hizi brandi ziko tofauti, japo zote watu wanaziita P2. Wataalamu naita kwamba ikiwa na kidonge kimoja ni P1, zikiwa na vidonge viwili ni P2. Kikiwa na kidonge kimoja maana yake kuna gramu, sawa, au miligramu ya ile dawa inakuwa inajitosheleza, kwamba mtu akitumia mara moja itafanya kazi sawa na vile vidonge ambavyo mtu atatumia mara hizi mbili. Lakini changamoto inapokuja kwa sababu brandi kubwa zaidi ambao wanawake wengi wanaitumia ni ile ambayo ina vidonge viwili. Sasa hapa ndipo ambapo inapowasaliti, kwa sababu shapokea komenti nyingi sana, watu wengi wanataka ushauri. Muuguzi, mimi nimetumia P2 lakini nimeshika ujauzito. Au muuguzi, mimi nilishiriki tendo la ndoa na mwanaume wangu wa ndani hapa, then nikaenda kushiriki na mtu mwingine, mwisho wa siku nimeshika mimba, sijui mimba ni ya nani, lakini pia nilikuwa nimetumia nini? P2. So unakuta huo mkanganyiko au hiyo hali inapelekea kwa kiasi kikubwa watu wengi kuconceive hata kama wameweza kutumia njia za dharura za uzazi wa mpango. So hii brand yenye vidonge viwili au njia hizi za dharura za uzazi wa mpango ambazo zina vidonge viwili zinakuwa na miligram kidogo kidogo katika kila kidonge. Siwezi kuzitaja, lakini kwamba inakuwa na miligram kadhaa kadhaa, sawa, kidonge kimoja na kidonge kingine. Lakini utaratibu wake wa kutumia ni kwamba unapotumia kidonge kimoja, kidonge cha pili unatakiwa utumie baada ya masaa 12 mara baada ulipokuwa umetumia kidonge cha kwanza. Lakini leo mwanamke akizinunua, kwa sababu ni P2 ziko mbili, anajua ni pipi, anazimeza zote kwa mara moja, viwili. Akishiriki tena tendo baadaye, kwamba sasa hivi ameshiriki amemeza, zinaenda kuzuia. Baadaye akishiriki tena tendo, anachukua tena vidonge viwili, anameza vinne. Kwa hiyo mwisho wa siku tayari umeshavuruga utaratibu wa zile dawa kufanya kazi. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ni lazima zikusaliti, na mwisho wa siku mwanamke anakuwa anabeba ujauzito. Sawa. Na zinapokuwa zinatumika zaidi na zaidi na zaidi, sasa zinaenda kuharibu ule mfumo mzima wa afya ya uzazi, kwa sababu hizi dawa zina vichocheo, zinafanya overstimulation ya vitu vingi kwenye mwili, na mwisho wa siku mtu anaweza akapata hata ovarian cancer, zikamletea cancer kwenye kiwanda cha kuzalisha mayai, na baadaye anakuwa anahangaika kupata watoto, mwisho wa siku hawapati wale watoto. Lakini jambo baya zaidi ni kwamba wanaotumia hizi njia ni mabinti ambao kesho wanatarajiwa waje kuwa mama, waje kuwa wake ambao watazalisha au wataanzisha familia. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye kesi nyingi ambazo zinanitafuta kwa ajili ya ushauri wa ushikaji mimba, unakuta wengi ni walikuwa wana matumizi holela ya hizi njia za uzazi wa mpango, hasa hizi njia za dharura.
Lakini athari zimeweza kuwafanya waweze kuchelewa kushika ujauzito. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba wanawake wengi si wagumba, bali wanachelewa kushika nini? Kushika mimba. Kwa hiyo ni lazima mtu aweze kuzingatia, na kabla hujatumia hizi dawa hakikisha unapokuwa kwenye duka lako la dawa au kwenye famasi yako unapewa maelezo ya kutosha kuhusiana na swala zima za zile dawa ambazo wewe unaenda kutumia. Lakini ni vyema zaidi ukapata ushauri kutoka kwa daktari wako, kutoka kwa wakunga wako, kutoka kwa wauguzi wako kabla ya kutumia hizi njia za uzazi wa mpango, ili kusudi usiharibu afya yako ya uzazi wa mpango na baadaye ukashindwa kuelewa ni baada ya muda gani utahitaji kushika mimba mara baada ya kuwa umetoka kutumia njia za uzazi wa mpango. Lakini kuna njia nyingine ya sindano ambayo inachomwa kwenye bega. Sawa. Hii njia mara nyingi ina vichocheo na ndio njia ambayo inaleta athari pia kwa wingi kwa wanawake wengi. Sawa. Vichocheo vyake ni kama vichocheo vya mwili. So inapotumika inaenda kuleta ile hali ya mvurugiko wa homoni kwa wanawake wengi. Na sio kwamba moja kwa moja inaenda kuvuruga hizo homoni, lakini ni kama zitatumika kiholela, zitatumika kwa muda mrefu. Kwa sababu moja ya sababu au moja ya kigezo cha kutambua kwamba huyu mwanamke atashika lini mimba mara baada ya kuwa ametoka kutumia njia za uzazi wa mpango, basi ni kujua ni aina gani ya njia ya uzazi wa mpango ameitumia, lakini pia ni kujua kwamba ile njia aliyoitumia ameitumia kwa muda gani, miezi 3, miezi 6, mwaka, miaka 3 na kuendelea. So hapo inakuwa ni rahisi kuweza kumshauri mtu kwamba ni muda gani anaweza akawa ameconceive, anaweza akaconceive au muda gani anaweza akashika mimba, kwa sababu katika hizi njia zote ukitoa sindano mostly, ukitoa zile vizuizi kwamba mtu anaweza akashika mimba mara baada ya kuwa ametoka ameacha kuzitumia, kwamba papo hapo anaweza akaconceive katika mwezi unaofuata au hata kesho yake kama alitumia condom anaweza akaconceive. Lakini na hizi njia zingine za muda mfupi ambazo zina short delay kama vidonge na zingine ambazo nimezitaja, ni kwamba mara nyingi ovulation ya mtu au hali yake ya upevushaji wa mayai mara baada alipokuwa ametoka kutumia hizi njia za uzazi wa mpango zina uwezekano au kuna asilimia kubwa ya kurejea ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi 3. Yaani utakapokuwa umeacha kutumia hizi njia, basi tarajia mwezi unaofuata unaweza ukaconceive. Kama sio mwezi huo, mwezi wa pili unaofuata unaweza ukaconceive. Kama sio mwezi huo, mwezi wa tatu unaweza ukaconceive. Lakini kama imepita miezi 3 na bado haujaconceive, basi ni vyema sana ukafika hospitali kuonana na wataalam kwa ajili ya ushauri. Lakini kwa njia hii ya sindano, mpaka ovulation kuweza kurudi au ovulation kuweza kurejea huwa inahitaji at least miezi 9 mpaka mwaka. So ukicheki hiki kigezo, hii time ni kubwa, sawa. Sasa nini kinachokuja kutokea? Huyu mwanamke alikuwa na malengo ya kushika mimba miezi 3 ijayo, lakini kutokana na matumizi ya njia hizi za uzazi wa mpango zimeweza kumpelekea ule muda wake au ile nafasi yake ya kushika mimba imechelewa. Sasa lakini ukiangalia utendaji kazi wa ile dawa, ilikuwa inatakiwa ifanye kazi katika kipindi hiko, sawa, kwamba vile vichocheo vitaendelea kuwepo, vitaendelea kufanya kazi katika muda huo. Sasa ndani ya huo muda huo vile vichocheo havijamaliza au hizo njia za uzazi wa mpango hazijamaliza kufanya kazi yake, tayari moja kwa moja mwanamke anaanza kulalamika kwamba njia za uzazi wa mpango zimeniletea athari, njia za uzazi wa mpango sio nzuri. Lakini huo ubaya unakuja sio kwamba zile njia ziko wazi. Yaani njia za uzazi wa mpango ndo maana zimeitwa njia za hiari za uzazi wa mpango, kwamba sio lazima mtu au wenza waweze kuzitumia, isipokuwa ni kwa matakwa yako binafsi, kwa maamuzi yako binafsi wewe unaamua kutumia. Watu ambao wanalazimishwa au wanashauriwa waweze kutumia njia hizi za uzazi wa mpango ni wale ambao labda wana changamoto za uzazi. Labda mwanamke amezaa watoto 5 na madaktari wakicheki wanaona kabisa Huyu akiongeza mtoto wa sita kuna uwezekano mkubwa akapoteza maisha yake, au kulingana na afya ya mama inaweza ikaathiri afya ya mtoto. Kwa hiyo analazimishwa au anashauriwa, na sio kulazimishwa kwa sababu ni hiari, unashauriwa ili kusudi uweze kuelewa kile ambacho kitakachoenda kutokea na uweze kufanya maamuzi sahihi ya either kutumia njia ya uzazi wa mpango au kutotumia. Sasa kwa hawa ambao wao walikuwa wanatarajia kubeba mimba karibuni na wametumia njia za muda mrefu, hawapaswi kulalamika moja kwa moja kwamba hizi njia zimewaletea athari. Hapana, kwa sababu njia zenyewe ziko wazi. Unachotakiwa kufanya ni kusubiri muda ufike, then utaconceive. Wapo ambao unakuta hizo hizo njia wakiacha kutumia mapema wana conceive, sio jambo baya na wala sio tatizo. Lakini wale ambao wanachelewa kuconceive na wametumia njia za muda mrefu, badala ya kulaumu inabidi watulie, waonane na wataalamu, wapate ushauri ili kusudi waweze kutengeneza kama ni management plan ya kuweza kurestore ile ovulation iweze kurudi kwa wakati. Kwa kifupi ni kwamba ni muda gani sahihi wa mwanamke anaweza akashika tena mimba mara baada ya kuwa ametoka kutumia njia za uzazi wa mpango. Tunaangalia muda aliotumia hizo njia, lakini pia tunaangalia kwamba ametumia njia ya aina gani, ndipo unapoweza kupata muda sahihi wa wewe kuweza kushika mimba. Lakini njia nyingi kama nilivyotaja, kuna njia za vizuizi, kuna njia za muda mfupi na kuna njia za muda mrefu. Kadri hizo njia unavyotumia ndivyo ambavyo zitakavyoweza kukufanya uwe kwenye chance au nafasi ya karibu ya kushika mimba, au uchelewe au kidogo then uconceive kulingana na aina ya njia ambayo unaitumia. Hii ni Afya Buzz ya SNS na mimi ni muuguzi makini. Karibu sana.
Afya Buzz.